Kwanza nawapa pole sana kwa ajili ya tukio hili lililopata ambalo serikali inajaribu kutafuta tafasiri yake. Kama mjuavyo kwamba huwezi kupambana na jambo bila kujua jina lake. Kwa hiyo wataalamu wa serikali wanafanya uchunguzi kujua jambo hili linaitwaje. Je, ni earth movement? Je, ni global warming? Je, ni mabadiliko ya hali ya hewa? Je, ni mabadiliko ya nchi? Je, ni kukreki kwa miamba? Hatuwezi kujua kwa sasa hivi ni jambo gani linatupata. Lakini kama mwananchi mwenzenu wa jimbo la Kawe, nawapa tu pole sana sana kwa ajili ya jambo hili. Lakini jambo la pili, ofisi ya mkuu wa mkoa wanafanya utaratibu kama mlijuavyo, wamekuja kufanya tathmini, kuja kuona ni wananchi wangapi, nyumba ngapi ambao zimeathirika na hatua stahiki zinazotakiwa kuchukuliwa. Mimi kama mwakilishi wenu nitafuatilia kwa ukaribu sana. Katika jambo hili hakuna nyumba wala hakuna mtu anayestahili kupata stahiki zake ambaye ataonewa au kupunjwa kwa namna yoyote ile.
Nikushukuru sana Baba Askofu kwa kulitimiza hilo na kwa haraka. Na sisi kwa niaba ya wananchi wa Kunduchi niseme asante, na tuna imani sana kubwa utaendelea kuwa na sisi, utatuacha kwenye hili tatizo.
Hapa mbele yako ni nyumba ya malezi ambayo mafrateli wa jimbo walikuwa wanaishi hapo kiuchungaji kwa muda wa mwaka mmoja kabla kwenda kwenye masomo yao ya juu. Nyumba hii imeathirika pia pamoja na hilo tatizo katika sehemu ya nyuma kule, na baadhi ya ndani humo kuna sehemu ambazo zimecrack ambapo baadaye nitaenda kukuonyesha kule Baba Askofu. Lakini sisi kama taasisi pamoja na hizo nyumba hapa kwetu kanisani tuna shule ya chekechea, tuna shule ya yani VETA, chuo cha ufundi VETA, vile vile tuna karakana kwa ajili ya mechanical pamoja na useremala, na vile vile tuna kanisa ambalo lina waumini takriban 2000. Sasa shughuli zote hizo sasa hivi ni karibu za ujenzi na kila kitu kimesimama kwa sababu ya hii hofu ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi hiki cha wiki mbili. Labda kama taasisi hatuwezi kufanya lolote kwa sababu chochote kinachotakiwa kufanywa ni maamuzi ya kutoka serikalini. Na wameshakuja watu viongozi na wataalamu wa serikali kwa ajili ya kupima hii sehemu ambayo imeathirika. Kwa sisi tunasubiri majibu ni kiasi gani athari ambayo imetokea kwa upande wetu kama taasisi ya kidini. Tunachoomba kwako kama mbunge wetu, kama mtetezi wetu na msimamizi wa hili jimbo letu la Kawe, uchunguzi wa haraka na wa kina ufanyike kwa wataalamu, watoe majibu ili tuweze kujua tunafanya nini, kwa sababu baadhi ya shughuli za kanisa zimesimama kabisa.
Ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na wengine wamekuja kufanya tathmini kujua ni nyumba ngapi, ni wapi, ni kina nani na kwa namna gani wanaweza kuwasaidia watu kuondoka kwenye athari hii ya haraka wakati wanafanya uchunguzi mwingine. Kwa hiyo pia kwa niaba ya kanisa Katoliki na Baba Paroko tutakuwa pamoja, tutashirikiana nyie na mimi nitakuja tena na tena, na tutahakikisha kwamba mahitaji yetu sisi kama kanisa na kama watumishi wa Mungu kwenye eneo hili tunawafuatilia kwa karibu sana. Tutawaomba serikali wafanye haraka hii tathmini ili kujua kama kanisa letu limeathirika au halijaathirika, tuko ndani ya hilo tatizo au tuko nje ya tatizo, ili kwa haraka sana tuweze kujua namna ya kufanya. Pia nimshukuru Mheshimiwa Diwani wa Kunduchi ambaye tumeshirikiana naye na tumekuwa pamoja naye katika haya mambo yote. Baba Paroko, nikupe pole tena na nikuhakikishie kwamba sisi, mimi kama mbunge wa Kawe, niko pamoja na nyie. Tutashirikiana na maamuzi yoyote yatakatolewa na serikali, tutakuwa pamoja na nyie, na mimi nitasukuma kwa nguvu sana ili maamuzi haya na tafasiri hii tunayoisubiri ifanyike kwa haraka sana.
Ghafla tumeona sakafu inaanza kututumuka, tukafikiri labda ni mwarobaini ama hatukuelewa ni nini. Wengi tulikuwa tulifikiri mwarobaini labda mizizi yake, lakini siku zilivyozidi kwenda mbele tumeona tu ardhi nani sakafu inazidi kupanda juu. Ghafla ikatokea mpasuko. Ilipotokea mpasuko, kwanza kaonekana mwinuko, ukitembea kama unakwenda upande hivi, baadaye ndio ikapasuka. Pasuka ndo yale makokoto mnayoona, mtayaona kwa pale mbele kidogo. Baadaye tunaona udongo unaanza kusogea sasa, huu hapo. Lakini pia kuna maji ambayo yani chemchemi siyoisha, Isiyoisha, ni ipo muda wote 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 wote, hatuelewi ni nini shida. Lakini kwa kweli hali sio nzuri kama ilivyo inavyoonyesha hivi.
Tunawaza ofisi ya mkuu wa mkoa inapotafakari mahala pa kuwahamishia watu, itafakari angalau na kuwajengea vibanda, itafakari angalau kuwapa subsistence ili waweze kuishi mahala pale ambapo wanakwenda. Lakini kwa sasa hivi naomba tuwe watulivu, tuangalie ofisi ya serikali inafanya nini katika jambo hili, na mimi nitakuwa na wao bega kwa bega. Hakuna mtu atakayeonewa wala hakuna mtu atakayepata shida kwa sababu ya jambo hili. Niwahakikishieni, mimi pamoja na diwani wangu wa eneo hili Mheshimiwa Ulio, pamoja na madiwani wengine na wawakilishi wengine wa wananchi, tutafungua macho yetu yote kuona linalotokea hapa Kunduchi.